Mi kwa majina halisi halisi naitwa Shabani Sheshe Ramadhani Kaoneka, lakini kwa majina yangu ya kisanaa watu wananifahamu na wananiita Shakibai Gift from Tanga.
Okay.
Yeah. Wengi wasanii mpaka unamsikia kwenye radio anapigwa yuko na talent. Kwa hiyo niliamini kuna ushindani kwa sababu hata wale pia ambao nilikuwa nashindana nao ni wasanii, wana nyota zao, wana mashabiki zao. Kwa ingeliwezekana pia nikakosa kwa sababu hapo pia wakali zaidi yangu pale nimewaona.
Okay.
Yes.
Pengine ulitarajia utapata hata kwa kidogo. Ulitarajia kwamba unaweza ukazichukua tatu zote kwa mpigo?
Nilitaraji naweza pata, especially kwenye video bora ya mwaka niliamini ningeliweza kupata kwa sababu nikichunguza kwa ukanda, kwa hii nyanda za juu kusini, video kali labda anaitwa video kali utamcheki our brother B2K D, na mimi nikiwemo hao watatu kwenye upande wa video niliamini nitachukua.
Okay, lakini hizi zingine kidogo ulikuwa unasema ah, mashallah, Mwenyezi Mungu mwenye akitaka sawa.
Yes. That's all. Hizi zingine nilikuwa nasema ushindani utakuwepo, naweza nisichukue labda, lakini video bora niliamini nitachukua.
Oh.
Hizi tunzo zinaniambia kwamba oh, that's all. Kumbe na mimi pia na mashabiki. Kumbe ninachokifanya pia kinaonekana kwenye jamii, that's why wakatumia bando zao kunipigia kura. Kwa zimenipa picha kwamba kumbe nasikilizwa, kumbe wapo wanaoniamini kiasi kwamba wakanipigia kura na nikaweza kuzichukua. Hizi tunzo zimenipa hamasa sana kubwa sana. Na zimeniambia niende nikaandike zaidi, zimeniambia nikawe mbunifu zaidi kwenye upande wa melody, zimeniambia kwamba nikapushi zaidi mziki wangu ili uweze kwenda zaidi, kwa sababu umenionyesha kumbe nasikilizwa. So sasa hivi ni kukaza zaidi kwenye uandishi, ubunifu zaidi kwenye melody kali, kupushi mziki ili uweze kwenda zaidi. Kwa zimeniambia kitu kama hicho.
Okay.
Na moja kwa moja imeingia kwenye yale malengo yangu ya mwaka 2025.
Okay.
Labda ni nyume kidogo, mimi niko na malengo kwamba siwezi kufanya collabo kama sintapata K kwenye subscriber.
Okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na hicho nilikieleza kwa mara ya kwanza hapa hapa Vwawa FM. Na Vwawa FM of course ndio redio ya kwanza kupiga nyimbo yangu kwenye career yangu ya muziki.
Okay.
Unaona? Kwa nilisema nikifikisha 1K ninaweza sasa nikafikiria kufanya collabo.
Collabo.
1K nimeipata.
Okay.
Na kingine kikawa extra kwenye ile nyimbo yangu ya Sawa, nilipata 1K very soon.
Okay.
Yani mapema sana nikawa nimepata 1K.
Okay.
So ni viashiria kwamba ile niliyoahidi wakati wake umefika. So mwaka huu watu watapata hizo korabo, lakini kwa sitaki nifanye korabo kabla sijapata 1K weza kwenye subscribers au viewers kwenye moja kati ya nyimbo yangu.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vimekamilika. Kinachofuata baada ya video ya Sawa ambayo naitaraji kuitoa kwenye mwezi huu wa kwanza, kinachofuata ni korabo.
Kolabo.
Yes.
Okay.
Na msanii mkubwa tu.
Msanii mkubwa.
Yes. Ni wale wasanii ambao wanajulikana kwa sababu ya msanii ingawaje anatoka nyanda za Juu kusini, lakini hata kabla mimi sijaja kwenye huu mkoa nilikuwa namsikia huko Dar es Salaam kwetu Mbagala.
Juu kusini.
Nilikuwa namsikia. Kwa hiyo ni msanii mkubwa, lazima tumpe respect yake. Kama mimi nilikuwa Mbagala, siko nyanda za juu kusini, nilikuwa nikimsikia na nilikuwa nampenda vile vile.
Na ulikuwa unamsikia.
So ni msanii mkubwa, lazima tumpe heshima yake ingawaje anatokea nyanda za juu kusini. Tusimdisgrade pale.
Okay.
Yes. Nyuma tena kidogo kuna presenter fulani, kuna blog fulani walikuwa wakiannounce wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye ule mwaka 2024.
Okay.
Sikuwepo, lakini nikajaribu kufuatilia vigezo walivyovitumia kuwaona wale kwamba ndo A list, vile vigezo vingi mimi sikuwa navyo.
Okay.
Ambavyo ndo vigezo wao walikuwa navyo vikawafanya wawe A list.
Okay.
Na kwanza niwapongeze wale ambao walifanikiwa kuingia kwenye A list.
Okay.
Kwa vile ambavyo vilinifanya mimi nisiingie kwenye ile A list ya nyanda za juu kusini, basi vile vyote nakuja kuvifanya kwenye mwaka huu ili nione pale kwenye A list nitaangukia kwenye namba ngapi, ikiwemo kuandaa show zangu binafsi.
Okay.
Mziki wa aina yangu Mimi sijaona kama kuna vya kutisha sana.
Okay.
Wa kawaida tutakutana huko huko, wakinibamba kwenye uandishi basi mimi nitawakamata kwenye melody. Akitaka nikamate kwenye melody basi mimi nitamkamata kwenye uandishi.
Okay.
Kwa sijaona cha kutisha sana, lakini natamani pia watu ambao wanaimba kama mimi wawe wengi zaidi ili tuweze kuoneshana zaidi. Unajua upinzani unamkuza mtu, eh?
Okay.
Upinzani sio uadui, unakufanya ukue.
Okay.
Natamani tuwe wengi zaidi kwa sababu huu muondoko wangu kiukweli sijaona kama tuko wengi sana.
Okay.
Lazima nilipe bill kwa kutoa video ya Sawa. Yani haiwezi kwenda hivi hivi. Kwa this month tunaachia video ya Sawa. Baada ya hapo sasa ingawaje niweke wazi sitakuwa na mfululizo sana wa kutoa mangoma sana, but nitakachotoa kitaishi sana.
Okay.
Kitachukua miezi mitatu minne kipo tu kinasikilizwa.
Okay.
Then kikishafikia hatua hiyo ndo naachia ngoma nyingine. Sitakuwa na ile mfululizo kama nilivyokuwa nafanya kwa sababu tayari nimeshatengeneza ile base ambayo nilikuwa nataka nitengeneze. So now nitakuwa natoa baada ya muda whether miezi mitatu, lakini haitozidi mitatu. Itakuwa nyimbo na video yake.
Nyimbo na video yake.
Nyimbo na video yake. Mara nyingi huwa naisemea hadhira, sometime ni kweli pia. Ya nini kulazimisha?
Kwa kuna muda yanakuwa yanahusuhusu hivi.
Kuna muda yanahusu of course.
Okay. Nitaka niulize swali moja kuhusiana na swala zima la brandi.
Yes.
Mara ya kwanza alikuwa Shakibai ambaye ana tuzo yoyote, lakini leo hii Shakibai tunazungumza naye hapa ni msanii bora wa kiume, lakini pia ana video bora.
Yes. Yes.
Hii imeongeza vipi brand yako? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wengine akishachukua tuzo fulani, baadhi ya vitu vyake vinakuwa vinapanda. Kwa upande wako wewe hizi zimeongeza vipi brand yako?
Of course imeniongezea heshima kwa sababu kuwa msanii bora wa mwaka sio kitu kidogo. Lakini hainifanyi nijione mimi ni tofauti na yule yule Shakibai wa kawaida, kwamba uanze kuwavimbia watu kwamba ni mkubwa, sina tunzo hii, no. Hizi tunzo zipo tu. Unaweza ukapata tunzo, huenda mimi nimeipata hii tunzo, labda kuna mwingine mkali zaidi yangu hakushiriki. Sasa siwezi kutuna vipi kuhusu yule ambaye hakushiriki afu ni mkali zaidi yangu.
Okay.
Imeongeza tu value but hainifanyi nikatuna nikajiona kweli mimi ndo mimi, no.
Okay.
Hapana. Yes.
Okay.